Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nimewamisi jamani eh? Watu mnaotaka namba yangu, namba iko hapo juu. Hapo kwenye profile, hapo kwenye hiyo picha, kwenye maelezo ya channel hapo ndo kuna namba. Ukichukua hiyo namba wewe nipigie, usitume WhatsApp kwa sababu hiyo namba sio ya WhatsApp. Hautapata majibu mazuri huko. Nipigie niambie shida yako tumalizane, sawa? Tunaelewana? Watu wafugaji mpo? Karibuni nakula. Niwaambie kitu. Ngoja tuhesabu hizi hela kwanza. Umeona hizi hela? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nyingine nimeitoa 15,000 nimetoa. Ilikuwa 15, 15 na 15. Ilikuwa 15 na 5,000. Nimeuza SASSO 14. Nimeuza SASSO 14. SASSO nimeuza 14 na kila mmoja nimemuuza shilingi 25,000. Nataka tu nikuonyeshe kwamba jinsi hawa kuku walivyo na faida. Hela hizi. Unasikia huo mziki wa jirani yangu? Hao nao wamenunua broiler 12. Wanafanya sherehe huko nje. Wananisumbua na kelele zao za mziki. Jamani, kufuga kuna faida ndugu zangu. Mimi sio mchoyo. Karibuni tule, nakula wali na maharage na nyama ya ng'ombe. Lakini nachotaka kuhamasisha, kufuga kuna faida. Wale wenzangu tulioingiza SASSO pamoja mpo? Vipi, mmeuza mmemaliza? Hawa wateja hawa nimewapa majogoo tu. Walikuwa wanataka na temba, nimesema temba story. Tupatie temba hata kwa 30,000, nikamwambia temba story, jamani temba siuzi. Temba nataka watage mayai, niuze mayai, siuzi temba. Wamenibembeleza we. Wameenda wamesema watakuja kunibembeleza siku nyingine. Na mimi nimewambia haya muende. Kwa hiyo wameondoka na kuku hapa ndenga ndenga. Chezea wewe. Kuku wana faida. Sasa saizi wameanza kutetea, wataanza kutaga hivi soon. Ingawa juzi nimeokota mayai mawili hayajakomaa vizuri, yanaganda laini laini. Kwa hiyo bado mimi siwahesabii kama tayari wanataga, na wasubiri. Wakishataga, wakishaanza kutaga tu vile nikaamini wanataga, ndo naenda kuchukulia ile super kuku. Na wachanganyia waanze kumix. Sawa? Kwa hiyo fuga kwa moyo. Sasa wa miezi minne 25,000. Wakiwa na miezi miwili 10,000, 12, 15. Wakiwa na miezi mitatu 20, 18, 20. Miezi minne 25. Ukiwalisha vizuri, kwanza mteja mwenyewe alalamiki.
Kuna mfanyakazi mwenzangu wa staff, mwana staff mwenzangu amekuja kununua kuku majogoo matatu 75,000. Akaniambia madam unipunguzie kidogo, anambia hapana, tupunguze jamani, chakula ghali. Lazima uongee. Usianze kucheka cheka nao. Ongea, chakula bei ghali. Kwa hiyo siwezi kupunguza. Kabeba kuku watatu. Kule alikotoka kuna mwalimu anafuga kuku wa sasa hivyo hivyo. Nimemuuliza kwani yule kule hana kuku, anasema anao lakini sijafurahishwa nao. Umeona hiyo? Kule alikotoka kuna kuku sasa hajafurahishwa nao. Karibuni tule. Kama unataka soko la Pasaka uweze kuuza sasso, uingize miezi hii. Wa 12 huu wa kwanza ingiza sasso. Pasaka unauza, nakwambia unauza vibaya mno, na maidiidi yale pale katikati unauza. Hivyo tu. Yaani mtu anaangalia kile kitu anakipenda ndo anaenda kununua. Ukiwa na bidhaa nzuri sokoni inafanya vizuri. Sawa ndugu zangu. Mimi nawapenda sana. We drop comment yako hapa, subscribe, share, comment hivyo.